Naam, hujambo, nikukaribisha kwa mara nyingine tena. Hii ni Wave TV Tanzania na tuko na dondoo muhimu ambazo zinabadilisha maisha ya mwanadamu mmoja mmoja kwa kupata mafundisho ambayo tunadhani yanaweza kuwa ni msaada kwenye maisha ya mtu fulani mahali alipo. Kimsingi leo ninakuja kukuletea habari moja nzuri sana katika maisha ya kona zote za maisha utakapokuwa upo. Kitu kimoja kinaitwa neno fursa. Watu wengi sana kwenye maisha yanatokea mambo wanaangalia katika macho tofauti na jicho ambalo ni la fursa. Napozungumza fursa ni neno pana. Fursa hii inawezekana umesikia neno fursa kwa namna nyingi tofauti, lakini leo tafadhali nipe sikio lako, nipe macho yako, nitazame, nisikilize kile ambacho ninakwenda kukizungumza. Huenda kikawa ni moja kati ya msaada ambao unaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Jina langu ni Mtasha Alex Maunga na hii ni Wave TV. Nikuombe uungane nami kuanzia sasa hata mwisho. Pengine kama haujaweza kusubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kuwa mnufaika nambari moja wa Wave TV Tanzania. Jambo la kwanza kwenye fursa. Kuna watu wengi sana kwenye maisha wamebahatika kukutana na maisha fulani ambayo kwao yanaonekana kuwa marahisi katika utendaji wao wa kazi au maisha yao. Inawezekana mtu upo kazini, umebahatika kupata kazi nzuri, tunaita fursa hiyo. Umebahatika kupata kazi nzuri, unalipa maybe milioni 2, milioni 1,800,000, whatever, hata kama unalipa 200,000, 300,000, ni kitu ambacho kuna mtu mahali kakaa na itafuta kazi ambayo inaweza kumpatia 200,000 kwa mwezi na hajaipata. Lakini bahati nzuri Mungu akusaidia, umeipata hiyo kazi ambayo unapata 200,000, 500,000 kwa mwezi, na inawezekana unaipata hiyo kazi, unaifanya hiyo kazi katika mazingira mazuri na ya kurelax, sio ya mateso. Hiyo ni fursa nzuri ambayo unapashwa kuichangamkia ama kuitunza. Mwanzoni nilianza kusema neno fursa, lakini nilipashwa kusema kwamba namna ya kutunza fursa ulioipata au uliopewa kutoka kwa Mungu, kwa sababu tunaamini mpaji pekee ni Mungu. Mfano, kuna watu ambao wamepata familia nzuri. Nimeanza na kazi, nitarudi kwenye kazi. Kuna watu ambao wamepata familia nzuri. Maybe umetoka mahali fulani, nyumbani kwenu, ukaingia kwenye mji fulani, mkoa fulani, Mungu akakupa, akakuandalia watu wa kukaa nao ambao ukiwatizama katika hali ya kawaida kwenu unaona ni watu wazuri ambao wanaishi na wewe vizuri, wanakutunza vizuri, wanasimama na wewe katika mambo mengi sana. Hiyo nayo pia ni fursa, kwa sababu nasema ni fursa ya wako watu ambao wanalandalanda, hawana hata mtu wa kumshika mkono ili pengine aweze kufanikisha kuishi katika namna ambayo pengine ingempa nafasi ya kuweza kusimama kama wanadamu wengine wanavyosimama. Ukiona uko na mahali kitu chako kinaenda vizuri, ni neema ya Mungu wewe kupata hiyo nafasi ama hiyo fursa. Ambacho unapaswa kujua tu ni kwamba kitu kizuri ulicho nacho, chochote ulicho nacho, unachokimiliki, unachokitumia, kizuri kawa nacho. Fikiri upande wa pili kwamba yuko mtu ambaye hana hichi kitu na anakitazamia pengine kwa miaka mingi bila kutokea. Amekiwinda kwa kutumia gharama, kwa kutumia muda, kwa namna yoyote ile, lakini hajabahatika kufanikiwa kukimiliki. Wewe unacho, hiyo ni fursa kwako. So, ninachokizungumzia hapa na kukusaidia kuwaza kwamba waza namna gani unaweza kuitunza hiyo fursa au kutunza hicho kitu ulicho nacho ili kisiondoke kwenye maisha yako, kwa sababu kikikosa, wanasemaga majuto ni mjukuu. Sasa usubiri majuto awe mjukuu, bora aendelee kuwa babu. Kinapotoweka kitu chochote kizuri kwenye maisha yako, ndipo unapogundua kwamba umuhimu wake ulikuwa ni mkubwa sana na kilikusaidia sana. Sasa usisubiri kuona hayo. Wakati unapopata kufahamu, unapopata neema ya kusikia ama kufahamu jambo, tafadhali lichukulie kwa uzito mkubwa. Wako watu ambao wamepoteza wachumba wao, aliingia kwenye mahusiano na mtu yule akawa ni mtu mwema, aidha ni binti, akabahatika kupata mchumba wa kiume. Yule mchumba kaonesha hali zote za upendo wa dhati na akaona kabisa namna ambavyo anapendwa. Lakini kinachotokea ni kwamba analewa ule upendo ulivyokuwa mwingi, badala kulipa fadhila analipa kiburi.
Baada ya kulipa wema, analipa mateso kwa yule kijana ambaye amejitoa kumuonesha kwamba anampenda na anafanya vitu vizuri kumuonesha kwamba yuko pamoja na yuko tayari pengine kuishi naye kama mke. Lakini mtu yule anachukulia mizaha, anaona kama kwani nini, ananipenda tu. Kwa hiyo anaweza kaamua kufanya chochote kile mradi akaumia. Sasa kuna siku huyu mtu ataumia na mwisho wa siku atachoka, huenda akaondoka kwenye maisha yako. Lakini pia yuko mtu mahali fulani amekaa, anatazama wapi mtu atatokea amwambie ninakupenda, na iwe ninakupenda yenyewe ya dhati ambayo inafika kwenye moyo wake. Anamtamani mtu ambaye anaweza katokeza na kusema ninakupenda, natamani kukuoa au natamani unioe. Hajapatikana. Sasa kama uko naye mtu huyo ambaye unamuona kabisa kakaa vizuri na amesimama, ana namna ambavyo anafanya mambo mema kwako, si kwamba unastahili kufanyiwa hivyo, ni neema ya Mungu imekuja kwako. Kwa upande mwingine tunaigeuza kama ni fursa kwako, kwa sababu yuko mtu ambaye anaikosa ya fursa na hana namna kuweza kuipata, pengine anaomba usiku na mchana aipate. Sasa Mungu anachokifanya, wewe ambaye unacheza na fursa, pengine hatuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini ninachokiamini ni hivi: wakati wewe unacheza na fursa, yule mtu ambaye anaomba usiku na mchana apate fursa, huko ndiko wakati mwingine unaposikia mtu amejibiwa maombi, manake wanasema nisikupoteze. Lakini ukweli ni kwamba once anapokuwa mtu huyo ana uhitaji, alafu kuna mtu mwingine anachezea na hiyo fursa, Mungu anachofanya ni anahamisha, ila tu hakuamini nimepeleka kwa nani. Na unaishi maisha ya kuteseka na kutokuamini kama kweli mtu huyu ndiye anaondoka. Mtu aliyekuwa analia usiku na mchana anasema ananimiss, anasema ananipenda, hawezi kula, hawezi kulala bila mimi, hapana, si hivi vitu vingi. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenye maisha vinatengenezeka kuleta mbadala au solution kwenye jambo fulani. Kwa hiyo namna ya kukusaidia wewe ambaye unacheza na fursa ni kuondolewa kwa ile fursa kuelekea mahala ambapo inatafutwa, wewe kuikosa. Sasa viko vitu vingi sana kwenye maisha ukikipoteza hakirudi. Viko vitu vingine unaweza ukakipoteza ukarudi. Unaweza ukapata ajali, gari kaharibika, inawezekana ukanunua gari nyingine. Unaweza ukapoteza simu, utanunua simu nyingine. Lakini kuna vitu ambavyo ni sensitive, huwa kikiondoka kimeondoka. Kuna vitu fulani kwenye maisha ambacho kikifanyika kimefanyika. Once unapocheza nacho kimemalizika, kimemalizika. Sasa ni vizuri ufahamu kwamba kwenye maisha haya viko vitu ambavyo unapashwa kuvitunza kwa sehemu kubwa sana. Mfano wa pili, wako watu ambao wanatokea kukubalika, kupata kibali mahali fulani. Aidha ni kwenye jamii fulani, ile ni fursa kwako, kwa sababu kupata kibali, wako watu wengi ambao wanatafuta kupendwa, wanaenda paka kwa kutumia fedha nyingi kushawishi vikundi ili watengeneze propaganda zinazoweza kumfanya atambulike, ajulikane, asikike, asemeke, asifiwe, lakini hawapati. Wewe umeipata nafasi hiyo bila kutumia nguvu kubwa. Umetambulika kwenye jamii fulani, umesifika kwenye jamii fulani, sifa zako zinavuma, unasemwa wewe tu ndiye unayesimama, ambapo hata ikija jambo fulani ambalo linahitaji mtu huyo asimame kama mtetezi ama kiongozi mkuu kwenye kikundi fulani, unasimamishwa wewe. Hiyo ni fursa ambayo Mungu amekupa. Hiyo ni neema. Kwa upande mwingine wa kiimani ni neema. Tunasema ni neema ambayo Mungu amekupa. Neema na fursa hauwezi kuvitenganisha. Yes, kwa sababu fursa inapokuja, of course tunaweza kusema ni nafasi fulani ambayo iko wazi, inatafutwa watu wanaoichangamkia. Lakini kuipata fursa maanake bado haibadiliki neno. Unaweza ni nafasi ambayo iko wazi, inahitaji mtu aje aingie, lakini bado ukiipata inaitwa fursa. Lakini kwa upande mwingine tunaweza tukaita kama neema, na temu hivyo mimi kama mimi. Sasa unapoona hayo yanatokea na una nguvu, tambua cha kwanza, tambua kwamba napaswa kufanya nini juu ya hili kundi ambalo linanikubali. Je, ninahitaji mtaji wa kufanya vitu ili kuendelea kung'alisha au kutunza hii neema niliyoipata, hii fursa niliyonayo, ili nisicheze nayo ikapotea, kwa sababu zamani sana sisi tuliokuwa zamani kidogo, kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba kwenye Sunday school. Wale ambao ni Wakristo wataelewa. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Sasa unaweza ukapata wimbo huo kwamba wakati unapopewa nafasi ni kwamba mimi binafsi naamini kwamba nafasi yoyote inayokuja kwenye maisha yako ni Mungu ameitengeneza. Sasa unapocheza na hiyo nafasi, kinyume chake ni kwamba utanyang'anywa, utapewa mtu mwingine. Kwa sababu ndo wimbo huu unasema kwamba Yesu ana watu wengi. Wengine kuna wanaopanda, wengine wanashuka. Maana yake ni kwamba kuna wanaopata, kuna wengine wananyang'anywa pia. Kwa hiyo unapaswa kufahamu kwamba kile nilicho nacho, kile nilichopewa, uwezo na nguvu niliopewa wa akili, na bahati nzuri ukapata nguvu pengine ya kamtaji kidogo ka fedha, ukivichanganya unaweza kufanya mambo makubwa. Do it please. Fanya. Uko kwenye jamii fulani, wakikuangalia ni wewe unayeonekana. Haijatokea coincidence, sio bahati mbaya, ni Mungu katengeneza hiyo nafasi, hiyo chance. Fanya kitu, hata kama sio hakitakuwa ni kitu cha kuletea manufaa moja kwa moja ya kifedha, lakini still kwenye maisha tunaishi hapa duniani, mbinguni tutakwenda kutoa hesabu. Sasa wakati mwingine unaweza kupewa nafasi ambayo hatuiiti kama nafasi ya kumiliki fedha, lakini nafasi ambayo ulipewa kwa ajili ya kusaidia kundi fulani maalum, kwa ajili ya mahali fulani, kwa ajili ya kusudi fulani na kuvuka eneo fulani. Sasa inapotokea hivyo na ukaona kabisa kwamba hapa watu wote wananiamini mimi, wananiangalia mimi, wananisifu mimi, pengine huenda hichi kitu unapewa fursa. Wakati mwingine bahati mbaya haupewi manyo ya kusoma kwamba have to do this and this. Nafasi inakuja, viashiria ndivyo vinavyokupa picha kwamba nahitaji mimi binafsi kufanya kitu fulani hapa. Hii nafasi hii ni yangu na nahitaji kufanya kitu kama hichi. Kwa mfano, nitakulisha mifano tu, pengine inaweza kukusaidia kuelewa zaidi. Kuna watu ambao wamehama kutoka maeneo ya mjini kwenda nje ya mji kidogo. Unafika mahali ndiko watu wanaanza kujitafuta kuwa kaeneo fulani hivi, miji ya watu inajengwa, miji miwili mitatu pale. Unafika pale, nguvu ya uchumi ukiangalia watu hawana maji. Halafu na wewe umetinga pale, umeanza ujenzi, labda umefanya nini, umehamia pale. Ukahisi unaweza, watu wanahangaika na maji, na bado ukagundua kwamba hapa uwezekano wa kuchimba visima upo. Chimba kisima. Chimba kisima, komboa watu, watu wachote maji. Kama utaamua kuwauzia, utaamua kufanya business, utafungia mita, still wao wanachokihitaji ni maji. Pesa inaweza ikawa sio issue sana, mtu atanunua, ni kweli kama ndoo 100 100 watanunua, lakini at least waondokane na ile shida ambayo wangeweza kutoa maji kilomita 3, 4, 5, wayatoe katika ndani ya mita 300, 400 mpaka 500 maji kwako, hata kama atakuwa ananunua. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na pesa lakini shida ikawa kubwa na ikawa na thamani kubwa ya fedha ulionayo. Sasa ni vizuri ujue kwamba uthamani wa shida na uthamani wa fedha kuvilinganisha. Hapo tunachokizungumza ni kwamba fedha inaweza ikawa sio tatizo, lakini mtu kupata uwezekano wa kuchimba kisima ili aweze kutatua maisha, I mean kutatua shida iliyoko ndani ya maisha yao kwa wakati ule, inaweza ikawa ni shida, lakini wewe ukiwa na hiyo nafasi, maana yake ni fursa. Inaweza ikawa ni fursa kibiashara, utauza. Wako watu wengi ambao tumewaona wanachimba visima, anajikuta anashinda hapa, anasimamia, inakuwa kama sasa ni mradi. Hayo ndio maisha ambayo unaweza ukajaribu kulingana na aina ya fursa iliyotokea kwenye maisha yako au kwenye nafasi yako, unahitaji kufanya hivyo. Mfano mwingine ni wako watu ambao wanapata fursa. Oh, yeah. Wako watu wengi wanapata fursa katika maisha na wanajikuta hawezi kufanya kama ambavyo ilipashwa iwe. Kwa mfano ni masomo. Umepata fursa ya kwenda kusoma, mazingira yako wazi kabisa, kila kitu kiko kimenyooka, lakini ukasema nitafanya next year. Mara nyingi huwa napenda kutumia mfano kwamba siku huwa ni za Mungu, na unapoahirisha Mungu ameona hicho kitu kije kwa wakati huo. Unapopanga siku zako, kipindi chako, wakati wako, majira yako hayako sawa na ya Mungu. Kuna vitu vingine unaweza ukaahirisha kweli kutokana na mazingira unayoona kwamba hichi Nahitaji kukihamisha, lakini vile vinavyokuja kama katika mfumo wa fursa, Mungu amevilengesha kwako kwa wakati huo, vinapaswa vifanyike immediately. Immediately. Nini? Kitu kingine najaribu kukulisha mifano ili pengine huenda ikakuhamisha na ukaelewa zaidi kuliko ningetoa maelezo ambayo, na najaribu kucheza na mifano ambayo iko katikati yako katika jamii yako na katika mazingira yako ya kila siku. Kuna watu ambao aidha ni kanisani ama msikitini, wanapata fursa, anajikuta yuko kwenye position, kwenye nafasi ambayo anaweza kasimama na jambo fulani likafanyika vizuri. Kinainuka kiburi from nowhere. My dear, umepewa nafasi ya kuwa na vishiringi, umepewa nafasi ya kupata nafasi, amini kupata either kwenye mahali ulipo, wewe ndo una gari peke yako, wewe ndo una gari labda tipa la kubeba michanga au kubeba kitu fulani hivi. Inapotokea jambo katika maisha au mazingira ya kiroho, kanisani ama msikitini, shughulika, fanya. Hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Once unapoichezea, hiyo gari inaweza ikaondoka, akainuliwa mtu mwingine akawa nayo na akafanya shughuli za hapo kwenye kanisa ama msikitini, na bado biashara anafanya sehemu nyingine na akastawi vizuri. Kwa sababu kutoa, naamini kutoa msaada au jambo, kutatua, kusaidia shughuli za kikanisa au za kimsikitini haziwezi kukufanya wewe ukafilisika, bali itakuongezea neema na baraka zaidi. Kwa wako watu wengi ambao wanakwepa kufanya shughuli za maeneo ya nyumba za ibada kwa kuamini kabisa kwamba napata hasara. Haupati hasara. Aliyekupa ndiye aliamini kwamba unastahili kupewa hii gari, unastahili kupewa hicho chombo, iwe ni kitu fulani hivi. Kwa hiyo inapotokea jambo la kutaka kusaidia, fanya hivyo. Kuna wale watu wengine ambao unakuta anapata fursa, anajisikia kabisa amepewa karama kwenye maisha yake. Is it karama? Karama. Amepewa karama hiyo kwenye maisha yake, anajisikia kwamba kabisa kwamba mimi nikihubiri kuhusu swala la uchumi, ni mchumi maybe, nikihubiri au nikitoa mafunzo juu ya uchumi kwa kanisa. Unajua makanisa yanakuwaga na makundi maalum ambayo yanapaswa kupata mafundisho, yanapaswa kupata semina mbalimbali elekezi kuhusu jambo fulani. Unajua kanisani au msikitini hatuishi, unajua duniani huwa tunaishi kiroho na kimwili. Sasa ili nitoe sadaka nzuri ili huduma ya kanisani au msikitini iende mbele, nahitaji kuwa na pesa. Sasa tunapopata watu wanaoweza kufundisha namna kupata mafunzo ya kifedha, ya kiuchumi, ni watu muhimu sana katika taasisi hizi za dini. Kwa hiyo wanapaswa kujua kabisa kwamba mimi kama nina nguvu na uwezo wa kuweza kufundisha masuala ya uchumi, niandae vipindi, nenda kaombe uongozi wa kupatie fursa ya kuweza kuona na makundi maalum, uweze kufundisha watu, uweze kuelekeza namna kufanya. Lakini pia si tu kwa maana ya uchumi, mtu yeyote ambaye anahisi anajua kitu fulani hakitumii na hakiwasilishi, hauna msaada kwenye jamii husika. Ikiwa unajua jambo na hauwezi kulitumia, unabaki unajifungia ndani. You know something but you can't give it out. Inakusaidia nini kama unakijua kitu alafu huwezi kukitoa kwa watu na hakikupunguzii? Maana kama ulisoma hakiwezi kusema cheti chako kitabadilika grade, hakiwezi. Zaidi sana utakuwa kwanza mwenyewe unajisikia vizuri kwamba wow, nimesoma jambo fulani, lakini sasa kumbe naweza nikasaidia watu kupitia elimu niliyoipata. That's good. La mwisho, kuna watu ambao wanayo nguvu na uwezo mzuri aidha wa kufundisha neno la Mungu mahali, lakini hawezi kumkuta anajihusisha kabisa ama kuhudumu kwa nafasi yoyote. Ni mwanamuziki, ni mwimbaji, ni mhubiri, anaingia kanisani, anatoka kanisani mkavu kama alivyo, anapenda kula, kulishwa, hawezi kulisha watu wengine. Tafakari, jitafakari mahali ulipo. Nimezungumza mambo mengi sana kuhusiana na fursa. Hii ni fursa nimezungumzia, nimetamani leo kuzungumza, kushare na ninyi kwa uchache kabisa habari ya fursa. Namna gani ambavyo unapashwa kung'ang'ania ama kuilinda na kuitunza fursa au neema ulioipata kutoka kwa Mungu, kwa sababu naamini mpaji wa kila kitu hapa duniani ni Mungu. Kwa hiyo Jitahidi kujitazama, jiangalie unaweza nini, una nini, mahali ulipokaa kuna vitu gani vinaendelea. Inawezekana umekaa unadhani kwamba mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi, naenda mjini posta, narudi nyumbani, lakini katikati pale before hujafika posta na kurudi nyumbani kwako, viko vitu fulani ambavyo kama ungeweza kuamua kudili navyo, kuvifanya, vingesaidia jamii husika, watu walioko eneo lile, na pia vingeweza kukusaidia pengine kuingiza kipato cha ziada. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Mtasha Alex Mayunga na hii ni Wave TV Tanzania. Dondoo muhimu katika maisha ndiyo ambayo inakuaga kwa sasa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.